Yes, Wakenya, najua wengi mlisoma zamani na kuna mambo ambayo yaliwafanyikia wakati mlikuwa mnasoma haswa shule ya msingi. Pindi tu mwalimu alipomaliza kufunza mada kuu ama mada ndogo ya barua rasmi, alafu akaenda kwa barua ya kirafiki. Sasa mkakwama kwa barua ya kirafiki hapo, na baada tu ya kipindi mwalimu vile alitoka, mkaanza kufanya practical, na iwenda ikawa kama wewe haukuwa mwandika barua ama mwandikiwa ama mtumwa, wewe ulikuwa mfitini. Kwa mfano, barua hii huyu mwanafunzi aliweza kuelewa sana na akaamua ku practice practical. Inasema namna hii: kwa mpenzi wa roho yangu, pokea salamu kutoka kwangu mimi Loisi. Ninatumaini kuwa huu mzima kama mchanga wa baharini. Waraka huu na kuandikia hii barua oh, waraka wa kukuandikia hii barua ni kukujulisha hali yako kule shuleni. Mpenzi wangu, unaendelea vipi na masomo yako? Tobias, ulinichagua kama mpenzi wako kweli? Tobias, mimi nakupenda kwa roho yangu yote. Mapenzi kwanza saa hii, wewe unasumbua watu saa hii hapa. Watu walianza zamani bana, wacha tuone hii. Huyu alielewa mambo ya Kiingereza eh. Huyu alielewa mambo ya Kiingereza, wacha tuone huyo wa Kiingereza. Dear my love Kevin, you know I love you and the minute cannot pass without thinking about you. You know you are the king of my heart. I don't know what to say so that you believe I love you. I really love you. Let me open my heart wider and tell you that I love you 100%. I can't lie to you. It is a true love that came from the bottom of my heart. You know you are handsome is my weakness. It is a girl from class 7. It's a girl from class 7. Wacha tuone. Sasa kuna wale wameandikiwa, wacha tuone ambaye alikuwa haandikiwi na haandiki, lakini yeye alikuwa ni mtu mfitini, mtu ya wivu. Alikuwa anasema hivi: Elisa walikisiana kwa darasa wanasindikishananga wakienda nyumbani, na anatumanga Paulo kila siku. Kevini anamwambianga tutaongea Ijumaa. Windrose dae anatakanga Kevini. Jackie anaandikianga Edwini na Ando kila siku jioni. Windrose alisema kijana ya kina Manu. Ati Windrose alisema kijana ya kina Manu alimpatia shilingi 1,000. Jackie alisema tena ati wanamtakanga na kijana ya kina Stella. Loisi alikuwa na Bramweli. Ilianza zamani. So wewe ulikuwa nani kwa shule wakati hiyo? Ulikuwa mwandikiaji? Wewe ulikuwa mwandiki, mwandikiwa, ama ulikuwa mtumwa, ama ulikuwa tu mtu ya fitina? Hakuna mtu wewe unapenda, hakuna mtu anakupenda. Wewe ulikuwa tu fitina tu, fitina, fitina. Na hiyo watu wa fitina wako mpaka saa hii. Oh, unaona mtu watu wako kwa relationship yao. Oh, si ati oh Steve, oh, Kevo, Brayo ana date na wewe, waachana watu wa. Si wanaelewana. So watu wenye walisoma zamani they can relate. Na hiyo watu ndio tuko na hawa saa hii tena wamekuja kutusumbua saa hii. Wako na break watu. Wako wana anyway, bado ndio hiyo. Ati Loisi anamtakanga sijui na 1,000 hiyo ni fitina bwana. 1,000 inatoka wapi sasa?